Karibisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo. Tuko katika ule mlango wa 4 na kipindi chetu hichi nadhani ni kipindi cha 3, na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Na kwa kweli kama ukuweza kusikiza sehemu labda nini kipindi cha kwanza na cha pili kile katika mlango wa 4, basi nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo na utaunganishwa. Na baada ya kuunganishwa basi utakuwa ukipata mafundisho haya kila siku saa 10 alfajiri, na kwa maana hiyo una uwezo wa kuanza siku ukiwa na wazo fulani la kutoka katika neno na ukaenda siku nzima ukilitafakari. Baada ya kusema hayo basi ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa actually sijakupa namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Nami naamini tangu umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli hujawahi kujuta hata siku moja, kwa maana na uhakika kabisa kwamba Mungu amekuwa ni utoshelevu wako na umekuwa una neema ya utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yako. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante kwa kufanyia kazi neno na kuthibitisha kwamba wewe ni baraka. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua sasa tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema tuko katika kitabu cha Yakobo ama waraka wa Yakobo, tunachambua mambo kadhaa pale. Na tuko kwenye mlango wa 4 na tulishaangalia mstari ule wa kwanza nadhani na wa pili. Na tukawa tumeanza kidogo kama kuangalia mstari wa 3. Kwa hiyo labda nitasoma haraka haraka tu ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo Yakobo anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa sasa nataka tupige kambi kidogo hapo kwamba anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Nataka kulenga hapo. Kwa hiyo anasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Alafu anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa nianze na neno tamaa. Actually kwa Kiingereza anasema tofauti kidogo, kwa hiyo naomba niruhusu soma kwenye New King James Version huo mstari wa 3, alafu tutajaribu kuweka vizuri katika lugha ya Kiswahili. Anasema you ask and do not receive because you ask amiss that you may spend it on your pleasures. Kwa hiyo anasema kwamba mwaomba, mnaomba vibaya, mnasema mnaomba ili muweze kuitumia. Hivyo anasema tamaa ya ingeweza ikawa ni tafsiri moja, lakini neno ni pleasures. Pleasures maana yake ni kwa ajili ya nini? Ya kujifurahisha. Kwa ajili ya kujifurahisha. Na of course usisahau mstari huu wa 3 ama lazima uweke katika muktadha mzima. Kumbuka ameanza kuzungumzia habari ya tamaa, ameanza kuzungumzia habari ya wivu, habari ya malumbano na ugomvi tangu ule mlango wa 3. Na kwa maana hiyo basi anachosema ni kwamba watu wengi hawana vile ambavyo wanavihitaji, na hawana kwa sababu hawaombi. Hilo ni tatizo la kwanza, na ningeweza kusema ni tatizo kubwa. Sasa anasema hawana kwa sababu hawaombi, alafu anaendelea anasema hata wakiomba Wanaomba vibaya, na kwa kuwa wanaomba vibaya ndio maana hawapati. Na anasema sababu mojawapo ya wao kuomba vibaya inachangiwa na kwamba kichocheo cha wao kutaka kupata hivyo vitu ni kwa sababu ya kujifurahisha, kwa sababu ya tamaa zao wenyewe, ni kwa sababu ya kujistarehesha wenyewe. Tafsiri nyingine inasema ni kwa sababu ya kuvitumia hivyo vitu kwa anasa. Lakini naomba niweke vizuri hapo. Nadhani ukisoma ukaangalia katika context kile kinachozungumzwa utaona kwamba anavyosema mwaomba vibaya kwa ajili ya kuzitumia kwa tamaa zenu, ama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujifurahisha ama kujistarehesha. Ngoja tuiweke hivi. Ni kama vile nataka Mungu anipe gari, sawa, nisikize vizuri, ili nimuonyeshe fulani, ili nimuumize fulani. Unaona hicho kitu? Kwamba nataka Mungu anipe fedha ili nimuumize fulani, kwamba walinicheka nilivyookoka, sasa Mungu anipe hela ili wajue, ili wajue Mungu wangu sio mchezo. Lakini kiukweli sio Mungu unayemlenga, unayelenga ni wewe mwenyewe, kwamba walikucheka kwa kudharau. Kwa hiyo sasa hivi unataka ufanikiwe nini na kustawi, ili ukawaonyeshe, ukawanyooshe vidole, ukawaonyeshe kwamba ehe, si mlinicheka, si mlisema sifai kitu, si mlinidharau. Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya wivu na ugomvi. Na ukiangalia, ndio maana hata shuhuda nyingi kwenye makanisa ni shuhuda ambazo ukiwa unasikiliza ndani mwako unapata shida. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoa ushuhuda, pamoja na kwamba inawezekana Mungu ametenda kweli, lakini anapotoa ushuhuda hatoi ushuhuda kwa ajili ya Mungu aweze kupata utukufu. Anatoa ushuhuda kwamba mmoja, watu waweze kumtukuza yeye, na mbili, kuwaumiza wale wapinzani wake, wabaya wake. Kwa hicho ndio kinachomchochea. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye maombi na kuomba kwa Mungu kwa sababu kichocheo, sio kwa sababu Mungu amesema katika neno lake kwamba kitu hichi natakiwa kukipata. Kichocheo sio kwa sababu nataka Mungu apate utukufu. Kichocheo sio kwa sababu labda nina uhitaji wa hii gari, nimechoka kutembea kwa miguu. Maana ni sababu tosha kabisa. Lakini ama nahitaji fedha kwa sababu, ama nahitaji, kuna wengine wanataka sasa nikipata hela nyingi nichukue watoto wangu niwapeleke English Medium International School. Kwa hiyo vitu vingi ni vya majivuno na majigambo, na kwa sababu hiyo, nisikize vizuri, na kwa sababu hiyo ndio maana, na unisamee kwa lugha yangu, na ndio maana watu wengi waliookoka aka walokole wamekuwa wana majivuno ya uongo, wanazungumza vitu vikubwa ambavyo hawana. Na kwa maana hiyo tabia imewaingiza katika uongo kiasi kwamba leo hii akisema uongo wala hajisikii vibaya. Kwa nini? Kwa sababu anatamani style fulani, aina fulani ya maisha ambayo iko juu ya uwezo wake kwa wakati huo, ama juu ya uwezo wa kuamini kwake kwa wakati huo. Na kila anavyoomba, kwa kuwa motive, kichocheo sio sahihi, kichocheo ni kimetokea kwenye tamaa, wivu na ugomvi, na kwa maana anataka kufanya maonyesho kwa wengine, kwa hiyo hapati. Kwa hiyo inabidi aanze kuzungumza uongo. Kwa hiyo inabidi aanze kutoa shuhuda za uongo. Inabidi aanze kuportray, kuleta udhihirisho wa maisha ambayo sio halisi. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Na ndio maana, na ukitaka kulijua hili, sasa tunazungumza tu hapa, najaribu kuzungumza hoja ya Yakobo hapa. Ndio maana kwa mfano si watu wote of course, na usije ukanielewa vibaya, lakini ndio maana unaona watumishi wengi kwa sababu ya hili tatizo wamekuwa, mtu akishahisi tu kwamba ni mtumishi anakimbilia kushona suti, kushona kaunda suti, viatu vimenyenyuka juu sijui kama nini, vimekaa kama nini, anatafuta simu kali, anatafuta simu za kisasa, anataka na simu, na yuko tayari amtapeli mshirika, yuko tayari amrubuni mtu aweze kupata hivyo vitu, na atataka kulazimisha na gari. Kuna maisha flamboyant life tunaita, maisha ya juu ambao anajaribu kuyaonyesha ambao si ya kweli. Sasa vyote vinatoka wapi? Yakobo anasema ni kwa sababu ya tamaa. Na kwa maana hiyo basi, nitakapokwenda kuomba chochote kutoka kwa Mungu, kama kichocheo sio upendo, maana yake nini? Kama sio pendo la Mungu kwangu ndo limenichochea niombe hicho kitu, na kama sio pendo langu kwa Mungu ndo limenichochea niombe hicho kitu, uwezekano ni mkubwa nikaingiza vichocheo vingine ambavyo vinasababisha mimi nisipokee. Ngoja nigeuze. Kwa mfano, kama naamini Mungu ananipenda, Kama ninaumwa, nataka Mungu aniponye. Sasa neno la sasa kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulishapona. Lakini unataka Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu alete udhihirisho huo uponyaji wako. Sababu pekee ambayo itanisukuma mimi kutaka kupona ni kwa sababu sitaki kuumwa. Nimechoka na maumivu. Habari ya kwamba sasa nataka ili Mungu atukuzwe, nataka hiyo ipo, lakini sio kipaumbele changu. Kipaumbele changu na kuwa mkweli na dhamiri yangu kwamba maumivu yamenichosha, nimechoka kukaa katika hali ya kuumwa, na kwa maana nataka kuwa mzima. Sasa ninapofanya hivyo kwamba nataka Mungu aniponye kwa sababu nimechoka kuumwa, nimechoka na maumivu, maana yake ni kwamba ukisoma Biblia yako utaona kila mara Bwana Yesu alipoponya mtu ama kufungua mtu, Biblia inasema akamuonea huruma. Kwa Kiingereza anasema he had compassion, kwa sababu anaguswa na madhaifu yetu. Kwa hiyo atakaponiponya, kwa sababu mimi nimechoka na kuumwa, then ninapopona inasababisha automatically Mungu anapata utukufu. Sio kama unaona hicho kitu. Sio jukumu lako wewe kutengeneza utukufu. Utukufu ni Mungu anajitengenezea mwenyewe. Kwa nini? Anapojibu maombi yako. Lakini wewe kwenye moyo wako, kwenye dhamiri yako, unatakiwa uombe ukiwa na dhamiri njema na safi. Kwa sababu Biblia inasema imani inafanya kazi na dhamiri njema na safi. Kwa hiyo utakapoingiza vitu vya mashindano, vitu vya majigambo, vitu vya kukomoana, then inaleta shida. Mimi nimeshaona kwenye huduma hizi kikundi kimoja cha watu ama mtu mmoja anaamua kufanya jukumu fulani kwenye huduma ama kwenye kanisa ili kuwaonyesha wengine hawajui, ili kuwazodoa wengine. Na mara nyingi huyu mtu anapofanya hicho kitu lazima kiende vibaya, kwa sababu kwenye dhamiri yake, dhamira yake haikuwa njema, ilikuwa ni mashindano, ilikuwa ni wivu. Sasa Yakobo anasema mnavyoomba, angalia tena mstari, anasema mwatamani lakini hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu, ama mtumie kwa mashindano, ama mtumie kwa majigambo, ama mtumie kwa kuonyeshana. Na hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Sasa hajasema kwamba wewe kuwa na vitu vizuri, kuwa na maisha mazuri ni tatizo. No. Ngoja tupozi hapa nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Yohana 15:7 hadi 8. Yohana 15. Kwa sababu tusipoleka sawa hapa watu wanaweza wakaanza kutafsiri vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo amesema omba lolote nanyi mtatendewa. Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa lugha nyingine anasema unapokaa ndani ya Kristo na neno lake likakaa ndani yako, omba lolote utatendewa. Actually ukisoma kwenye tafsiri, kwenye Kigiriki anasema omba lolote utatendewa, na kama hilo uliloliomba halipo litatengenezwa kwa ajili yako. Lakini unatokea kwenye engo gani? Unatokea kwenye engo ya kujitambua kwamba wewe uko ndani ya Kristo na neno la Kristo liko ndani mwako. Kwa kama neno la Kristo limekaa kwa wingi ndani ya moyo wako, kama tulivyoona wakati tunaangalia mlango wa 3 ulikuwa nini, hatutegemei uje umuombe Mungu katoni 10 za konyagi. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Wala hatutegemei uende ukaombe kitu ambacho hakikulipiwa pale msalabani na Kristo. Tuko sawa? Okay. Unajua, labda nitoe mfano mmoja tutaweza kuelewana. Miaka mingi, kwa sababu anasema ukiomba utatendewa na baba yako Mungu ambaye ni baba yako atatukuzwa. Na kule Yakobo anazungumzia habari ya tamaa, kwamba unaomba na upati kwa sababu umeomba ili uvitumie kwa tamaa yako. Si tamaa, kumbuka tamaa nilikwambia ni kitu chochote kinachokuvuta uache kumwamini Mungu.
Tuko sawa? Kitu chochote kinachokuvuta, kinachokushawishi uache kumwamini Mungu, ndio maana tamaa. Sasa labda nitoe mfano huu, unaweza usione sana, lakini ngoja nitoe mfano huu labda tuweze kuelewana, kwa sababu naona kama ni eneo lina shida kidogo. Twende na mfano huu. Miaka mingi iliyopita, mingi tu, tukapata nyumba ya kupanga, tukapata changamoto, tukachelewa kulipa kodi kwa miezi miwili, na ile ikaleta taharuki ndani ya familia. Na mke wangu akasema kwamba sasa kuna hela tulikuwa tunatarajia kuipata, tukipata hii hela hata pamoja na kwamba ni ndogo, twende tukajenge. Akasema okay. Baadaye nikamwambia nataka nikuulize kitu. Sababu ya wewe kuamua tukajenge nyumba ni nini? Sasa nilikuwa nimejua amezungumza na mtu kwa amemshawishi hivyo, ambayo ni jambo jema kabisa kujenga nyumba. Lakini nikamwambia nataka nijue kwa nini unataka tukajenge nyumba? Je, ni kwa sababu umechoshwa na masumbufu ya kudaiwa kodi na kwa maana una hofu ndani mwako? Ama ni kwa sababu Mungu ameahidi kwamba sehemu mojawapo ya baraka ni sisi kuwa na nyumba zetu wenyewe? Nataka uniambie ni kichocheo gani? Ni neno, ni ahadi ya Mungu ndio imekusukuma uamue kwamba unataka kujenga nyumba, ama ni mazingira yamekusukuma ndio maana unataka kujenga nyumba? Nikaambia kama ni mazingira yamekusukuma kwa sababu umechoshwa kulipa kodi, kwa sababu una hofu ya kukosa hela ya kodi, maana yake ni kwamba utakapoanza kujenga hiyo nyumba, maana yake mkono wa Mungu hautakuwepo. Lakini kama ni umesema nimesoma kwenye neno, nimeona Waisraeli walipewa nyumba ambazo walijenga wao, kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anataka tumiliki nyumba, basi na kwa sababu ya neno nachukua hatua ya kujenga nyumba, Mungu atasimama na mimi na kuhakikisha hiyo nyumba inatengamaa na kuwa ya viwango. Kwa hiyo nikamwambia kati ya hii sababu mbili kipi kinakusukuma? Baada ya majadiliano tukagundua kwamba sababu ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo ndicho tunaporudi nasema kwamba unapotaka kumwomba Mungu, Yakobo anasema mnaomba wala hampati. Kwa nini? Kwa sababu mnaomba vibaya, mvitumia kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kichocheo kilichokusababisha wewe utake hicho kitu ni nini? Yesu, unaweza ukawa una hitaji lako, lakini kama nahitaji langu, nahitaji nyumba. Okay, Mungu anasemaje kuhusu nyumba? Nahitaji uponyaji. Okay, Mungu anasemaje kuhusu uponyaji? Nahitaji mtaji. Mungu anasemaje kuhusu mtaji? Nahitaji chochote. Mungu anasemaje kuhusu hilo jambo? Ili nitakapokwenda na kuona vile ambavyo Mungu anasema na nikashawishika na kile ambacho Mungu anasema, sasa nina msingi wa kwenda mbele zake na kusema okay, nataka kitu fulani. Yes, nakitaka kwa matumizi yangu binafsi, lakini msingi wangu ni neno. Na kichocheo changu ni kwa sababu ya mahitaji yangu, na wala sio kushindana na mtu mwingine wala kwenda kuwazodoa wengine. Jana hilo nimeliweka limekaa. Kwa hiyo anasema nikikaa ndani ya Kristo na neno lake likikaa ndani yangu, chochote nitakachoomba ama lolote nitakaloliomba nitafanyiwa. Na ninapofanyiwa sasa, hayo majibu yanasababisha Mungu apate utukufu. Kwa hiyo usianze kusema Mungu nataka ili unipe, unipe, unipe gari, unipe nyumba, unipe shamba, uniponye, unipe mtoto, unipe mke, unipe ili wewe utukuzwe. Huo ni utapeli. Wewe mueleze kwa nini unataka. Mungu, nimechoka kukaa kwenye nyumba ya kupanga, na nimeona kwenye neno lako uliwapa Israeli nyumba ambazo ni za kwao, ambazo hawajajenga wao, zimejaa vitu vyema. Kwa hiyo nashawishika kabisa kwamba ni mapenzi yako mimi kumiliki nyumba yangu mwenyewe. Kwa sababu hiyo naamini sasa hivi napokea nyumba ya vyumba 4, vyumba 5, sehemu nzuri na kadhalika na kadhalika. Unaona tofauti inavyokuja? Kwa hiyo utakapotokea udhihirisho wa hilo nililoliomba, then automatically Mungu anapata utukufu. Kwa hiyo usikubali kuwaza kwamba nataka Mungu aniponye ili atukuzwe. Huo ni utapeli. Sema nataka kupona kwa sababu nimechoka kuumwa. Nataka kuwa tajiri kwa sababu nimechoka kuwa maskini. Nataka kutembea katika baraka kwa sababu nimechoka maisha ya laana. Kuwa muwazi, kuwa mkweli kwa Mungu. Sasa turudi kwenye Yakobo. Yakobo 4, malizia kitu pale. Kwa hiyo anasema hawa wanaomba hawapati kwa sababu wanaomba kwa ajili ya kuzitumia katika tamaa zao wenyewe ama katika kujistarehesha. Mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Kwa hiyo anasema pia sababu nyingine Ya hawa watu wanataka vitu hivi ni kwa sababu wamekuwa rafiki na dunia, na kwa maana hiyo wanataka kuwaiga watu wa duniani, wanataka kuwa kama watu wa duniani. Na anasema kwa sababu hiyo umeamua kuwa rafiki na dunia, wewe ni mzinzi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako haujajikita tena kwa Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ambaye amekuokoa, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye ndiye bwana harusi mwenyewe. Kwamba wewe unavutwa na vitu vingine. Kwa hiyo maisha ya dunia, ndio maana ni muhimu sana kwetu Wakristo. Nakumbuka kuna wakati miaka mingi imepita sasa, sijui iliishia wapi, lakini miaka mingi iliyopita kuna kama seme makundi kama mawili yalitokeza. Kundi la kwanza walitokeza wakawa wana sikumbuki, nadhani kitu kama siku ya Ijumaa kama nilisikia vizuri, kwamba Wakristo waliokoka walikuwa wana mtoko wao Ijumaa usiku, wanaenda mahali na wao wacheze mziki disco la Yesu na kuna kula raha na nini. Na ukiangalia wamekopi style ya duniani. Kinachokosekana katika kusanyiko lao hili ni pombe, lakini vitu vingine vyote vipo. Na Yakobo anasema unapoanza kufanya hivyo, wewe umekuwa rafiki na dunia, na kwa sababu hiyo wewe ni mzinzi, na kwa maana hiyo wewe unakuwa adui na Mungu. Siko nanyelewa. Wengine wakaja wana kitu wanaita, nadhani pia nao walikuwa wanaita mara moja mwisho wa mwezi, wanaita grace party, sijui party ya grace, sijui kitu gani. Vyote hivi ni maisha ya masa, usifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Why do you do that? Sasa amesema kwamba usikae na wenye dhambi. Hapana. Mimi washikaji zangu ambao hawajaokoka wakiniita baa, tunaenda tunakaa, tunaongea hayo, tuna mawili matatu manne matatu, tunabadilishana mawazo, maisha yanaendelea. Yesu alikaa na walevi, alikaa na watoza ushuru na makahaba, na mwisho wa siku waligeuka wakabadilika. Lakini sitengenezi kitu kwa sababu sasa natamani yale maisha ya duniani, lakini kwa kuwa siwezi kushiriki yale maisha ya duniani, kwa hiyo tunachukua maisha ya duniani tunayapaka kama kaburi, vile Bwana Yesu anasema, tunalipaka rangi nyeupe, alafu tunasema hii ni ya wapendwa tu. Na ndio maana vitu vya namna hiyo huwa havilasti, haviwezi kusimama, kwa sababu havina Mungu nyuma yake. How about tukikutana tukaamua kufanya praise and worship? Nadhani kuna kanisa kama sikosei liko Dar es Salaam linaitwa DPPC. Nadhani kila Sunday, sijui siku hizi hali yao ikoje, lakini kwa kila Sunday wana praise and worship baada ya ibada ya Jumapili. Na watu walikuwa wanatoka madhehebu mbalimbali wanakwenda pale, wanakaa kwenye praise and worship, wanamfurahia Mungu. That's the way to go. Sijui kama unanielewa. Ni kama vile ambavyo pia sijaelewa mpaka leo hii kwa nini harusi za Wakristo wanafanya usiku. Sijawahi kuelewa mimi kwa nini wanafanya usiku. Kwa nini wanafanya usiku harusi? Kwa nini wanaenda kufanya kwenye giza? Harusi za wapendwa. Unajua vitu vingine ndio anasema kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui na Mungu. Why do you do it in the night? Kwa nini unafanya usiku? Kwa nini usifanye asubuhi mapema? Kwa nini usifanye asubuhi mapema saa 4 tukakutanika, tukafunga ndoa yetu saa 5, saa 6, saa 6:30 tukaingia ukumbini, tukapata lunch moja kukata na shoka. Ikifika saa 8, saa 9 tumeshamaliza mchana, tunakwenda kuna zetu manyumbani. Kwa nini na sisi wapendwa tena tunaenda kukutanika usiku? Kuna kitu gani cha kwenye giza ambacho tunataka kukifanya? Tumetoa wapi hayo mawazo? Tumetoa duniani. Maana yake inaonekana kwamba pamoja na kwamba Mungu ametuokoa akatutoa duniani, lakini bado dunia haijaondoka ndani mwetu. Na kwa maana hiyo vitabia tabia vipi? Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Sasa usije ukanielewa vibaya. Kama una harusi za ndugu zako anafanya usiku nenda, mimi sijasema hivyo, lakini nasema kama wewe ni mpendwa na una sauti na una udhibiti, then usifuatishe. Kwa sababu anasema kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui na Mungu. Ule mstari wa 4. Anasema hau mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Kwa hiyo Roho anatutamani, anaona wivu kwa ajili yetu. Muda wako mwingi unautumia wapi? Kwenye moyo wako Mungu ana nafasi kiasi gani? Kwenye mawazo yako huyu Yesu ana nafasi kiasi gani? Ana kipaumbele kiasi gani? Anachukua asilimia ngapi ya muda wako kuwa katika mawazo yako? Ama ndo umekaa asubuhi mpaka jioni unawaza kwamba aisee kuna gari mpya imetoka kali hiyo, yaani ndo unaitamani udenda unakutoka. Sasa hatutakiwi kuwa na magari mazuri, tunatakiwa kuwa na magari mazuri zaidi ya watu wa duniani. Lakini hatusukumwi na vitu, tunasukumwa na pendo la Mungu alilonalo kwetu sisi na pendo tulilonalo sisi kwake yeye.
Kwamba yeye ndio center. Nakuwa na maisha mazuri, ninakuwa na vitu vizuri kwa sababu Mungu ambaye ni baba yangu ndiye ameumba vitu vyote vizuri, na aliumba kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wake, na kwa maana hiyo navipokea kwa moyo wa shukrani ili baba yangu asikie furaha kwamba kile alichonitengenezea nimekipokea na nakifaidi, na sio kwenda kuwazodoa wengine. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.